Kwa sababu ya supporting the deputy. We are not supporting the deputy, we are supporting the truth. Ile Mwenyezi Mungu alijua tuliosumbuka hapa. Na mtu ametuweka hii shida yote ni president mwenyewe. Yeye ndio alituonesha mambo ya kusema nini? 2022. Sio sisi. Yeye ndio alituambia mambo ya matusi ya kutukana Raila. Ni yeye alilete. Kimundu giki, kimulevi giki, kimuthuri giki, muguruki uyu, njama ni mugetikira. Tutige mukanjikiria kura njinde kimundu giki. Who brought those statements? If there is somebody to be charged in the court of law for incitement, Kikuyus, between Kikuyus and Luos, Uhuru should carry the cross. If we told us to go peacefully, we could have done that. And now nasikia tu wameenda Mombasa, ati wanaenda kupanga cabinet. Cabinet ushindi ulikuwa ni wa Jubilee. Ni wa Jubilee. Na kama Uhuru amechoka afanye election immediately. Let's go also, not for the party, for the presidential nini seat. Ifanywe saa hii. Hii mambo yote lazima Mungu alinikwishe. Watu wote wanalia. Grogan watu wanalia. Gikomba watu wanalia. Hakuna pahali Kungara watu wanalia. No business. Watu ya forest sawmillers they are crying. Watu wetu hapa wote ambaye hawako pahali ya kukaa Elburgon, Molo and all the other areas they are crying. Hawana maisha. Hakuna serikali imesukuma Mkikuyu na kumweka kwa kona mbaya politically, economically kama hii serikali. And I will say that straight away. And I'm ready to stand anywhere. Mwanadada anasema ataenda kotini. Which court is this going? Koti haiendeshwi na watu ya bangi. Koti inaongozwa na watu sober.